Mbunge wa jimbo la Peramiho maarufu kwa jina la Malkia Jenista Joachim Mhagama ametajwa kuwa na mchango mkubwa katika mashindano ya michezo ya Ansgar Cup Peramiho kwa kitendo chake cha kugawa jezi na mipira kwa timu za kiume na timu za kike kwenye vijiji vyote vya jimbo la Peramiho. Jenista Mhagama ambaye pia ni waziri wa afya amekuwa ni mdau mkubwa sana katika sekta ya michezo na sekta ya afya, na ndiyo maana kila alipofanya ziara ya kibunge katika jimbo lake amekuwa akigawa jezi, mipira na vifaa tiba kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali katika jimbo lake. Mtela Mwampamba, katibu tawala wa wilaya ya Songea, akizungumza kwenye ufunguzi wa mashindano ya Ansgar Cup Peramiho, alikuwa na haya kusema kuhusu Waziri Jenista.
Pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kumwamini mbunge wetu Malkia Jenista Joachim Mhagama kuendelea kutumikia katika Wizara ya Afya. Sisi watu wa Peramiho tumefurahi sana na tumeona moyo mzuri sana wa rais wetu kuendelea kumwamini mbunge wetu, na tuseme tu Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama ni mpenda michezo. Nimezunguka katika ziara yake wiki kama mbili zilizopita, tumezunguka vijiji vyote, kata zote, tukifanya mikutano ya hadhara. Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge wetu ambaye sasa ni waziri wa afya, ameweza kutupa vifaa mbalimbali vya michezo. Kila tulipokuwa tunapita ametoa jezi, ametoa mipira katika timu zote za kike na kiume. Kwa hiyo naomba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni waziri wa afya, na tumwambia kwamba Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni waziri wa afya ulioaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba katika jimbo hili la Peramiho afya sio tu hospitali yetu ya Mtakatifu Joseph kuweza kutupa tiba ya vidonge au ya kuchoma sindano au ya kutupa huduma nyingine mbalimbali za kitabibu, lakini sisi tunakuambia Mheshimiwa mbunge wetu kwamba afya ni pamoja na chakula. Sisi wana Peramiho tuna chakula cha kutosha, ndio maana tuna nguvu ya kuweza kutupa kufanya michezo kwa sababu tuna afya bora. Lakini pia afya ni pamoja na kufanya mazoezi. Sisi watu wa Peramiho tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi kwenye michezo, lakini tunafanya mazoezi pia katika kufanya kazi. Shughuli zetu za uzalishaji mali ni mazoezi pia ambayo tunayafanya. Kwa pia tunakuwa tunamsapoti Mheshimiwa Waziri wetu wa afya kwenye kudumisha afya. Lakini pia katika kudumisha afya, Mheshimiwa Waziri wetu ambaye ni mbunge wetu, ni kwamba tunafanya michezo. Tunapofanya hapa michezo, maanake tayari tunaimarisha afya. Wote tunajua kwamba afya inaendana na michezo na mazoezi, lakini pia na kufanya kazi mbalimbali, lakini na kupata chakula cha uhakika. Kwa naendelea nimpongeze Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni waziri wa afya, na sisi tunamuunga mkono kwa kufanya michezo, kwamba pamoja na kwamba yeye ni waziri wa afya, na sisi michezo ni afya. Na moja kwa moja ukiangalia katika hospitali yetu ambao ni wafadhili wa ligi hii, pia wanaunga mkono katika jitihada za kuwatumikia wananchi kuhusiana na masuala ya afya. Ndugu zangu, leo tuna timu yetu ya Litisha pamoja na Peramiho. Hii ligi ndugu zangu na timu zetu zote mbili ni timu kubwa na ni wakongwe. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu, tusiwe na visasi. Mpira mnajua una kanuni zake na sheria zake. Tufuate sheria na kanuni za mpira ili mpira wetu na mechi yetu ya leo iendisha kwa amani. Tunajua kuna upinzani mkubwa sana kati ya Peramiho na Litisha, wote tunajua, lakini naomba sana tuzingatie kanuni na sheria ili leo tuweze kumaliza salama, lakini pia na ligi yetu hii iweze kuisha salama. Kwa kuyasema haya, naomba niseme sasa nimezindua rasmi ligi yetu ya Ansgar mwaka 2024 katika siku ya leo. Asanteni sana.